Hizi ni taarifa za jukwaa la KTN. Natumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Karibu tukupashe mengi zaidi kuhusu taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo, ambapo unafahamu kwamba ikiwa ni siku ya Jumatano, kawaida huwa tunaangazia masuala ya afya. Hivi basi tunajifunza mengi kuhusiana na matukio mbalimbali katika sekta ya afya na kujifunza mengi zaidi kuhusu jinsi ya kujitunza na kujiepusha na mambo ambayo huenda yakaathiri afya zetu. Mtazamaji, na hii leo tunaangazia taarifa ambayo imekuwa ikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wameripoti pia manyumbani, mahospitalini kwamba wanawake sasa, visa vingi vya wanawake kupoteza uhai wanapojifungua vimeongezeka. Wakati wa ujauzito wanawake wengi wamefariki, ambapo ripoti inaonyesha kwamba mwaka 2015 pekee takriban wanawake 8,000 walifariki humo nchini wakati wa uzazi. Na ndiposa tunataka kuangazia swala hili kuona nini ambacho kimesababisha ongezeko la visa hivi, ni nini ambacho kinaweza kusababisha mwanamke kufariki anapojifungua au wakati wa ujauzito au hata baada ya kujifungua, nini ambacho kinaweza kusababisha mwanamke kufariki wakati wa uzazi. Na tunataka kukushirikisha pia kwa kuuliza, wewe binafsi unamjua mtu ambaye labda amepoteza uhai wake, mwanamke ambaye amepoteza uhai wake kutokana na matatizo ya uzazi? Je, unamjua mwanamke ambaye amepoteza maisha yake kutokana na matatizo ya uzazi? Tuelekezee kauli zako, maoni yako na hisia zako kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNnews. Tuko tukiangazia mengi zaidi, tueleze nini ya haswa ambacho kilifanyika, tuweze kuelimishana kuambatana na swala hili, kuone iwapo visa hivi vitapungua. Na studioni leo tuko naye Daktari Frederick Kairethia ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uzazi. Karibu sana.
Asante.
Naona umesikitika kwa sababu unaonana na wanawake wengi sana wakati unawahudumia, na huenda visa hivi vimeongezeka ama vimepungua kufikia sasa?
Naam. Mhm. Vimepungua kidogo, lakini sio ile hali tulikuwa tunatarajia, manake bado kuna wamama ambao wanakufa katika ile hali ya kujifungua ama wakiwa na mimba.
Na mwaka huu pia kumeripotiwa hata madaktari wamefariki watano
Hii mwaka imekuwa huzuni sana, manake tumepoteza madaktari kama tano hivi katika hii hali ya uzazi ya.
ya uzazi. Naam, na tutakuwa tukiangazia mengi zaidi muda usio kwa mrefu katika sehemu yetu ya swala nyeti. Mtazamaji, wapo una swali, wapo una maoni, wapo una hisia zozote ambazo ungependa tuziangazie, tuelekezee, na tutakuwa tukiangazia mtazamaji katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo pia usisahau baadaye katika taarifa hizi tutakuletea makala uyapendayo ya huduma ya kwanza, leo tukiwa tunajifunza jinsi ya kumhudumia mtu anapopata jeraha la jicho. Lakini kwanza mtazamaji, tuanze kwa kuangazia taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo, ambapo maafisa watatu wa polisi wameuawa baada ya gari walimokuwa wakisafiria kukanyaga kilipuzi katika eneo la Kalan Liboi, kaunti ya Garissa. Watu wengine wawili wamejeruhiwa kwenye shambulizi hilo. Mtazamaji, inaarifiwa kwamba waliojeruhiwa wamepokea matibabu katika kituo cha afya cha Kulan, huku hili likiwa tukio la tatu katika kaunti ya Garissa mwezi huu. Wiki jana watu wanne waliuawa katika tukio kama hili walipokuwa wakisafiri kuelekea sehemu ya Liboi, kaunti ya Garissa. Inashukiwa kuwa huenda wanamgambo wa Al-Shabaab wamehusika na shambulizi hilo.
Sisi tunaenda na yetu.
Vinara wa muungano wa NASA leo wamekuwa maeneo ya Isiolo ambako wameendeleza siasa kujipigia debe kwenye msururu wa mikutano yake ya siasa. Wakiongozwa na Raila Odinga, viongozi wa muungano huo wameendeleza shutuma dhidi ya serikali ya Jubilee kwa kile wamesema ni kushindwa kushughulikia maslahi ya Wakenya. Vinara wengine waliozungumza wamepuuzilia mbali ripoti za migawanyiko ndani ya muungano huo wa NASA. Taarifa hii itatujia muda usiokuwa mrefu, ambapo pia wanajubilee wamekita kambi katika kaunti ya Lamu kuuza sera za muungano huo. Tutakuwa tukikuletea taarifa hizi na nyingine nyingi kuhusiana na matukio ya kisiasa ambayo yamejiri hii leo. Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya amejipata mashakani huku sasa kamati ya fedha za umma kwenye bunge la Seneti ikitisha kuwasilisha ombi kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kumzuia kutetea kiti chake kwenye uchaguzi wa Agosti 8. Kamati hiyo inasema haina budi ila kumchukulia hatua Oparanya kwa kukosa kufika mbele yake mara kadhaa kujibu maswali ya mkaguzi mkuu wa fedha za umma kuhusu matumizi ya fedha katika kaunti yake ya Kakamega.
We decided also to call IEBC because this is the season when we are supposed to be cleared to stand for high offices, all of us.
And one prime objective, if you refuse to be accountable to the people of Kenya, and particularly where funds is involved, whether one can still be allowed to be trusted to sit in a position of such authority.
The committee noted with concern that once again, Honorable Oparanya had failed to appear before the committee as requested, and consequently, the committee resolved to convene a consultative meeting of stakeholders to chart a way forward on how issues of governors who fail to account for public funds while in office should be addressed.
I was only being honest and clear that I had only been asked to step in for the CEO. And as a lawyer, had I had time to look at the letter, read the letter, perhaps I would have been able and be in a position to better advise this committee.
Constitutional and legal issues have been raised, and the matter has been consolidated with another matter concerning the governor of Meru County. And the cases consolidated have been heard and scheduled for judgment on the 21st of June of this year. I am therefore constrained in what I can say about the merits or demerits of the arguments that have been placed before the judiciary, lest I am found to be held to be in contempt of court.
Na mtazamaji, ni wakati ambapo pia mashirika ya kijamii yametoa orodha ya wanasiasa ambao tayari orodha hiyo imewasilishwa kwa IEBC wakitaka wazuiliwe kuingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi kutokana na madai ya ufujaji wa fedha za umma, ufisadi na ubadhirifu wa fedha. Mtazamaji, tutazidi kufuatilia taarifa hizi tuone kauli itakayotolewa na IEBC kuwahusu wanasiasa hawa ambao wanatakiwa kwamba wawajibikie utendakazi wao katika uongozi. Wakazi wa mji wa Vanga, kaunti ya Kwale, wameandamana kutokana na barabara mbovu ya kutoka Lungalunga kuingia mjini humo kukatika na kukatiza usafiri. Tobias Chanji anaarifu.
Wakazi hao walizunguka mitaa ya mji huo ambao umo nchini Kenya, hali kadhalika Tanzania, wakiwa na mabango huku wakiwauliza maswali viongozi wao. Wamedai kuwa kwa miezi miwili iliyopita uchukuzi wa bidhaa na usafiri umekatizwa na wengi wao wakiwemo wavuvi kuathirika pakubwa.
Barabara imetuathiri sisi wavuvi, kwanza kwa kuteremsha samaki wetu tunaowavua, kwa kuteremsha bei na madila wetu kwa kupata hasara.
Huu ni samaki taa huyu. Ni ukosefu wa barabara, hakupata usafiri huyu.
Serikali imetusahau kama sisi sio wa Kenya huku. Ushaona bwana. Kwa hiyo salamu hizi tuwampelekea rais wetu Uhuru. Ushaona bwana. Kufikia tarehe 8 mwezi wa 8 kama hatujapata kutengenezwa barabara wala kuona mambo mazuri, sisi asahau huku sio Jubilee ni NASA.
Kulingana nao, viongozi waliochaguliwa wanatakiwa kulaumiwa kwa hayo.
Hakuna kinachoingia kwa muda wa mwezi wa tatu kwa kipindi hichi cha mvua na hata kabla ya mvua. Ni kwamba uende Mombasa ukirudi spare part, yani ukifika dukani wajulikana huyu anaja na spring, shoko mzoba, na hivyo ni vitu ambavyo yani ni njia hii. Leo twadanganywa na kiongozi ambaye twasema ni mbunge ambaye alipewa ubunge kwenye meza. Ikiwa nasema uongo hawa waseme mimi nasema uongo. Alipewa ubunge kwenye meza.
Wanalalamika kuwa wanapoteza saa nyingi barabarani haswa wakati wa dharura kama ugonjwa.
Maji pia hivi sasa roelea ndani ya majumba. Kuna maji tele na wakubwa wasi hapa hapa. Runa senator, runa mbunge, runa gavana wasi hapa hapa. Kawaji hata siku moja. Hizo mvua zote zilizonyesha haja kuja hata siku moja kaja akatuangalia.
Kila siku anasema kuwa ataweka lami, lakini njia kurekebisha rekebishwi na lami haiwekwi.
Yusuf Bakari ambaye ni afisa wa tume ya IEBC akawaomba viongozi kusaidia katika kuwasafirisha wapiga kura ili kuthibitisha ikiwa wamesajiliwa kuwa wapiga kura ili washiriki uchaguzi wa Agosti.
Turnout ya Vanga si sana vile, haswa kwa watu ambao wanatoka vitongoji vya Vanga kama Jasini, Migombani, huko watu wameshindwa kuja kwa sababu ya usafiri na barabara.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Mbunge wa Mandera Mashariki Abdulaziz Farah ametangaza kujiondoa kwenye nafasi ya ubunge katika uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Akizungumza baada ya hazina ya maendeleo bunge CDF ya eneo lake kutoa msaada wa mabasi mawili, pikipiki na gari la kuimarisha usafiri sehemu hiyo na usalama, alilaumu baraza la wazee kwa kulemaza jitihada za uongozi bora kupitia viongozi waadilifu sehemu hizo. Aliongeza kusema kuwa athari za demokrasia ya maelewano imesababisha viongozi wengi kukosa mvuto licha ya kuleta maendeleo katika maeneo ya kaskazini mashariki.
Negotiated democracy has, if it's done well, is that it has equity issue. The minorities in each sub-clan or each clan will be able to get their fair share when they are distributing. So it also sometimes limits the friction within that some clan or sub-clan. But it has an advantage, a very big one. It compromises quality. What the bigger public will have done to choose the right leader is really done by a 20 number or 21 number or 23 number people sitting in a room.
Na mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti ambayo inasikitisha wengi, hasa ikizingatiwa zile taarifa ambazo zimekuwa zikisambazwa katika mtandao wa kijamii, ambapo tangu jana kuna kisa ambacho kinaangaziwa kuhusu mama aliyejifungua kupitia upasuaji na kisha akafariki, akapoteza uhai. Na ndiposa tunataka kujua nini ambacho kinaweza kusababisha mwanamke kufariki wakati wa kujifungua, kabla ya kujifungua na baada ya kujifungua. Tuanze kwanza, mtazamaji, kuangazia takwimu ambazo zimetolewa na mashirika ya WHO, UNICEF, UNFPA, Benki ya Dunia na UN kuhusiana na mauaji ama vifo ambavyo vimetokana na uzazi humo nchini Kenya kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 2015. Tukiangazia kwa zile takwimu ambapo wanaeleza kwamba kwa watoto 100,000 wanaozaliwa wakiwa hai mwaka 1990 takriban wanawake 687 walifariki. Mwaka 1995 takriban wanawake 698 walifariki. Mwaka 2000 takriban wanawake 759 walifariki. Mwaka 2005 takriban wanawake 728, takriban mwaka 605 walifariki mwaka 2010, na mwaka 2015 wanawake 510 walifariki kati ya wale ambao watoto 100,000 waliozaliwa wakiwa hai. Ambapo tukiangazia kwa jumla, mtazamaji, tunaona mwaka 1990 takriban wanawake 6800 walifariki humo nchini. Mwaka 1995 wanawake 7300 walifariki. Mwaka 2000 wanawake 9,100 walifariki. Mwaka 2005 wanawake 9,700 walifariki. Mwaka 2010 wanawake 9,000 walifariki na mwaka 2015.